الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت. هي نفعها عم الجميع بفيضه وثمارها من بعد ساق أينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها والكل يذكر لو نست ما قدمت. طوبى لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuendelea na silsila kama hii ya wasomi wa kike katika tarikhi ya Kiislamu. Msomi tutakayekuwa naye katika kipindi chetu cha leo si mwingine bali ni mama wa waumini Sayyidatuna Ummu Salama radhiyallahu anha wa ardaha, moja katika wake za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jina lake ni Hind bint Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumiyya radhiyallahu anha wa ardaha. Alizaliwa mwaka wa 28 kabla ya hijra, kabla Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina, na anahesabika yeye pamoja na mume wake wa mwanzo ambaye kwamba ni Abu Salama ibn Abdul Asad, wanahesabika ni katika ashabul hijrataini, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna wale waliotambulika kuwa walifanya hijra mbili, hijra ya kwanza ya kwenda pande za Habasha Ethiopia, na hijra ya pili ya kuja Madina. Yeye ni mmoja katika hao ambao kwamba walikwenda Habasha pamoja na mume wake kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na katika watu ambao kwamba wametambulika kwa elimu. Asema Sayyiduna al-Imam Adh-Dhahabi radiyallahu anhu wa ardah, asema tuaddu min faqihati as-sahaba ama min faqihati as-sahabiyat. Anahesabika Ummu Salama ni katika masahaba wa kike waliojulikana kwa elimu, waliojulikana kwa fiqhi, radiyallahu anha wa ardaha. Mume wake Abu Salama alihudhuria vita vya Badr, lakini vile vile akahudhuria vita vya Uhud na akapatwa na jeraha katika vita vya Uhud, lakini baadaye likapoa jeraha kama lile, akawa ni mwenye kupona. Baada ya hapo wakatumwa katika Saria. Saria ni vita ambavyo kwamba Mtume hajahudhuria ndani yake. Vita vipo sampuli mbili, kuna ghazwa na kuna saria, ama ghazawat na saraya. Ghazwa ni vile ambavyo kwamba Mtume mwenyewe amehudhuria. Saria ni vile ambavyo kwamba anatumana. Ghazawat zimepatikana 27 katika tarikhi ya Mtume, na saraya zilikuwa ni 47. Kwa hivyo katika saraya ambazo kwamba Mtume alitumana, moja ilikuwa ni Sariyat Bani Asad au Bani Asad kama wanavyotaja maulama. Katika mapambano kama hayo alipata kujeruhiwa mpaka kufikia kufariki Abu Salama radhiallahu anhu, ambaye kwamba ni mume wa kwanza wa Ummu Salama. Baadhi ya maulama wanasema ni mtoto wa ammati yake Mtume, wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wanatuambia bali ni ndugu yake kwa kunyonya, akhuhu min ar-radaa radiyallahu anhu wa ardah. Baada ya kufariki Abu Salama, Sayyidatuna Ummu Salama anaeleza kama ilivyokuja katika hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimfundisha dua, Kaambia hakuna yote ambaye kwamba atapatwa na msiba kisha akasema kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisha akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma khlufni khairan minha, ya Rabbi nipe badali iliyokuwa bora zaidi. Isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa badali iliyokuwa bora zaidi. Kwa hivyo Sayyidatuna Ummu Salama alipopatwa na msiba wa mumewe Abu Salama akakumbuka maneno kama haya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini akakaa kujiuliza nani huyo katika masahaba ambaye kwamba atakuwa ni bora kuliko Abu Salama? Yani leo nitaomba dua kama hii awe atakuwa ni nasibu yangu na wa kuwa mume wangu. Sayyidatuna Ummu Salama mwanzo alitaraddad kuiomba dua kama hiyo, kisha akaiomba. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu alikuwa katika watu waliopeleka posa, waliotaka Ummu Salama. Sayyidina Umar vile vile alipeleka posa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya Sayyidatuna Ummu Salama kukataa posa mbili za Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, ikaja posa ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na maulama watuambia hii ilikuwa ni natija ile dua aliyoomba, kwa sababu nipe alikuwa bora kuliko Abu Salama. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko Abu Salama. Isipokuwa Sayyidatuna Ummu Salama akawa na mambo kadhaa. Ilipokuja posa Mtume, yule aliyotumwa kupeleka posa akaambiwa kamjulishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niko na watoto, yani kuna majukumu, lakini vile vile mimi ni mkubwa kiumri, lakini vile vile mimi ni Allahumma salli ala Muhammad, ni mwenye ghera na wivu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishiwa salamu akasema, ikiwa ni watoto Mwenyezi Mungu atawatulia sababu, atafungulia milango ya khairi na riziki, na ikiwa ni mkubwa kiumri, umri haujalishi. Taban wakati huo ilikuwa takriban Sayyidatuna Ummu Salama ana miaka kama 32, na Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho ana miaka kama 54. Kwa hivyo hakuna ukubwa huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyidatuna Khadija akiwa amemzidi miaka 15. Huyu yuko chini yake kwa miaka takriban 20 ama 22. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu hivyo. Ama lile la tatu la ghaira akamwambia, nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondolea ghaira yako na wivu. Taban amesema hivyo Sayyidatuna Ummu Salama kwa sababu wanajua tayari kuna wake kadhaa wako chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kama alikuwa anaogopa kuingia katika ukiwenza kutokana na wivu wake mkubwa aliokuwa nao, asije akamkosea Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Sayyidatuna Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Sayyidatuna Ummu Salama alikuwa ni moja katika wasomi wakubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake walikuwa ni wanachuoni, na kama anavyosema Imam Mujahid ikipokewa na Al-Layth, asema al-ulama ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anataja maneno kama haya ama anayepokea maneno kama haya al-Imam Ibn al-Qayyim katika I'lamul Muwaqqi'in, anasema al-ulama, maulama ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alijisomesha akajenga maulama, wakapatikana mamufti wasiopungua 130, zaidi ya 130 katika mamufti, isipokuwa wametofautiana. Kuna wale almukthirun, wale ambao kwamba zimepokewa fatwa nyingi kutoka kwao. Kuna wale almutawassitun, wale waliokuwa kati na kati. Kuna na wale almuqillun, fatwa ambazo kwamba zimepokewa kwao zilikuwa ni chache. Katika mukthirun alikuwepo pia Sayyidatuna Aisha katika upande wa wanawake. Ama katika almutawassitun alikuwepo vile vile Sayyidatuna Ummu Salama, mama waumini Ummu Salama radhiallahu anha. Kwa hivyo alikuwa moja katika wale ambao kwamba walikuwa wakitoa fatwa, alikuwa na ilmu pana Sayyidatuna Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Hadithi ambazo kwamba amezipokea Sayyidatuna Ummu Salama ni hadithi 378. 13 ama 13 zipo kwa Bukhari na Muslim muttafaqun alayhi, na 3 peke yake zipo kwa Bukhari, na vile vile 13 peke yake ziko kwa Muslim, lakini zingine zipo utazipata katika masanid. Al-Imam Adh-Dhahabi amekusanya katika Musnad ya Ummu Salama hadithi 300.
180. Anahesabika Ummu Salama katika wanawake ambao kwamba wamepokea hadithi kwa wingi, yeye anachukua nambari 2 baada ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, anafuatia Sayyidatuna Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Amepokea mubashara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, amepokea kutoka kwa mume wake wa kwanza ambaye kwamba ni Abu Salama, lakini vile vile amepokea kutoka kwa Sayyidatuna Fatima Az-Zahra binti ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ama walopokea kutoka kwake walikuwa ni wengi, hawana idadi, kwa sababu aliishi umri mrefu, na kama tutakavyokuja kuashiria kuwa Ummu Salama alikuwa ni wa mwisho kufariki katika mamama wa waumini, katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mwisho kufariki alikuwa ni Ummu Salama. Kwa hivyo wengi wakapokea kutoka kwake, wakiwemo mwanzo watoto wake wawili, kwa sababu alizaa watoto wanne na Abu Salama, hakuruzukiwa mtoto na Mtume, lakini watoto wake wawili kutoka kwa Abu Salama ambaye kwamba ni Umar ibn Abi Salama na vile vile Zainab bint Abi Salama, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, walipokea kwa wingi kutoka kwa mama yao Ummu Salama. Lakini vile vile ndugu yake Amir ibn Abi Umayya, ndugu yake Ummu Salama, alipokea hadithi nyingi kutoka kwake, na wengine wengi katika mabwana wakubwa wa elimu katika tabi'in, akiwemo Said ibn al-Musayyib, akiwemo al-Imam Mujahid, akiwemo Nafi' Maula ibn Umar, akiwemo Ibn Abi Malika, akiwemo Ata ibn Abi Rabah, wengi ambao kwamba hawana idadi katika maulama wakubwa wa salaf wamepokea kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Na wamekaa wengi katika wasomi wakamsoma Ummu Salama na wakatunga vitabu kuhusu ilmu na fiqhi ya Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Na inafurahisha zaidi pale unapoona waliomsoma Ummu Salama na kumwandika na kumweleza ni upande wa wanawake. Hili linafurahisha sana kuwa wamejitolea baadhi ya wasomi wa kike wakaweza kutunga bahthi na vitabu kumweleza mama waumini Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Katika hao tutataja baadhi. Wa kwanza ni msomi anaitwa Rawiya bint Muhammad ibn Abdul Karim Al-Dhahir. Huyu ametunga bahthi yake Fiqhu Umm Salama radhiallahu anha fi Tahara, akaeleza fiqhi ya Umm Salama kuonyesha namna gani Sayyidatuna Umm Salama alikuwa na fiqhi pana na alikuwa na masaili ya kifikihi ambayo kwamba ameelezea, na hakuzungumzia fiqhi yake kwa ujumla katika milango yote, bali amezungumzia fiqhi yake katika masala ya tahara, fiqhu Umm Salama radhiallahu anha fi tahara. Ama wa pili katika walotunga kuhusu Umm Salama alikuwa ni moja katika wanafunzi wa chuo kikuu cha Al-Azhar Al-Sharif, na bahthi yake ilikuwa ni bahthi ya magister, ilikuwa ni masters, ambayo kwamba ilisimamiwa na Doktora Abla Al-Kahlawi, na huyu ni mmoja katika wasomi wa kike wakubwa waliokuwa katika zama zetu. Amefariki miaka miwili mitatu iliyopita, na inshallah tutakuja kumzungumzia katika vipindi vya mbele. Atakuwa ni mmoja katika wasomi wa kike ambao kwamba tutakuja kuwazungumzia. Kwa hivyo wa pili huyu ni Iman bint Ahmad bin Shanab ambaye kwamba ametunga kitabu chake akizungumzia Ummu Salama radhiyallahu anha wa atharuha fi al-fiqh al-islami. Ummu Salama, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, na athari yake katika fiqh ya Kiislamu, namna gani alichangia katika fiqh ya Kiislamu. Ama watatu alikuwa ni Lubna bint Abdullah bin Saleh, ametunga vile vile risala yake Al-Madamin At-Tarbawiya fi sirati Ummu Salama radhiyallahu anha wa tatbiquha fi al-usra. Naam, masomo ya kimalezi yanayopatikana katika sira ya Ummu Salama na namna gani tutaweza kuya implement na kuyafanyia kazi katika familia zetu. Masomo mingi yameelezea ya kimalezi tunayostafidi kutoka kwa Sayyidatuna Ummu Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Mwingine ni Hafsa bint Abdul Karim, amemwelezea Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha wa majhudu haddawi, umama wa waumini, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na majuhudi yake ya kiupande wa dawa. Kwa hivyo ametungiwa vitabu na akaelezwa, sawa ni kiupande wa malezi, sawa ni kiupande wa dawa, sawa ni kiupande wa fiqh, sawa ni kiupande wa hadithi. Hii yote inaonyesha kiwango kikubwa cha elimu alokuwa nayo Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Huu tunayemzungumzia ni mwanamke. Tunasema haya tukiwakumbusha dada zetu kuwa tumepata wasomi wakubwa wa kike katika siku za nyuma. Leo kwa nini kunakuwa na uhaba wa wasomi katika jamii zetu? Na mitihani mingi ambayo kwamba inatukumba katika jamii zetu. Leo wamejitokeza baadhi ya watu wamekuwa ni wakali katika wanawake, wanasema tunapokonywa nafasi zetu, tumesikia madai ya musawa, madai ya equality kwa siku nyingi, haswa kutoka kwa hawa wanaojulikana kama feminism. Wameitisha usawa kwa siku nyingi, ingawa usawa huu unabanwa katika upande mmoja tu. Maanake wanasema kuna moja katika kampuni za simiti ambazo kwamba zinajali sana swala la equality, lilitoa tangazo kuwa wanahitajia wanawake ambao kwamba watakuwa ni wenye kubeba mifuko simiti na kupakia katika magari, lakini hakupatikana hata mmoja, kuonesha kuwa musawa hauko katika kila upande. Sasa leo kumetoka sauti ambazo kwamba zinalalamika zinazosema aliyechukua nambari moja katika swimming mwanamke asili yake ni mwanamume kibiolojia, yani ni transgender, lakini amechukua kwa jina la wanawake kwa sababu tayari yuko kike saizi. Sijui alotunukiwa kama mwanamke wa mwaka White House katika ikulu alikuwa ni transgender hivyo hivyo, yani ni mwanamume kibiolojia. Sijui aliochukuliwa na kampuni fulani kubwa katika kufanya advertisement ni mwanamke, lakini ni mwanamume kibiolojia. Wote ni transgender, ni mtu ambaye kwamba amebadilisha jinsia yake. So sauti zimeinuka kuwa kwa nini sasa nafasi zetu kama wanawake zinachukuliwa na wanaume na feminism wamekaa kimya. Tumetaka msawa kutoka hapo, tukataka kufungua milango kwa jamii ya LGBTQ. Haya, umekuja T transgender, atazichukua nafasi zote na wanawake watakosa na watu watakaa kimya. Kwa hivyo Ummu Salama radhiallahu anha alikuwa na mchango mkubwa katika ilmu na alikuwa ni marja anayerudiwa sawa na wanaume ama wanawake. Watu wote walikuwa wakirudi kwake, mpaka Marwan alikuwa akisema kaifa nasalu ahadan an shay au shay'an wa azwaju nabii sallallahu alayhi wasallam mawjudat, tutamuuliza vipi mtu kuhusu kitu na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo. Kisha akatumana kwa Ummu Salama aende akaulizwe radhiallahu anha wa ardaha. Bali mpaka masahaba wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakichambua daraja ya Ummu Salama, kwa sababu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameishi naye. Kwa hivyo wakitaka kujua chochote kuhusu vitendo vya Mtume, kuhusu tabia zake, kuhusu ibada zake, wanarudi kwa mama waumini Ummu Salama radhiallahu anha, wanakwenda wanamuuliza, na wanatambua kuwa wanafiki na ilmu kuwashinda. Manake hata Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu yalipokuja masala ya mtu anapoamka, anapoingiliwa na asubuhi Ramadhani akiwa amefunga na huku yuko na janaba, masala kama haya yalikuwa na khilafu kati ya masahaba. Kwa hivyo Sayyidina Abu Huraira alipoletewa fatwa ya Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Ummu Salama kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka asubuhi, akiingiliwa na asubuhi akiwa na janaba ndani ya Ramadhan, Sayyidina Abu Huraira alitaraja, alirudi nyuma katika masala kama hayo na akasema huma a'lam, hawa wawili ambao kwamba ni Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Ummu Salama wanajua zaidi, yani wana ilmu zaidi kunizidi. Kwa hivyo madamu wamesema hivyo, mimi nimerudi nyuma katika haya masala. Kwa hivyo maswahaba walikuwa wakienda wakiuliza kwao, lakini vile vile wakienda wakitaka ushauri kwao. Imedhihiri hikma ya hali ya juu ya Ummu Salama na akili pana kutokana na kisa cha Hudaibia.
ambacho kwamba ni maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozuiwa na Makureshi kuingia katika mji wa Makka na wakafanya mkataba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, qumu, simameni, fanharu, muchinje, wahliqu, na munyoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya, hatukuweza kuingia kufanya umra, lakini inukeni jamani, musimame, yani inukeni muchinje na munyoe. Masahaba hawakuitikia ule mwito, kidogo akawa wazito. Mtume akamwambia mara ya pili, mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya tenti yake, mahema lake, akiwepo Ummu Salama ndani. Akaenda akamshtakia Ummu Salama, nawaambia wachinje wanyoe, hawafanyi. Sayyidatuna Ummu Salama akaiokoa ile mawqif radhiallahu anha, akaweza kuokoa masahaba kutokamana na kuingia katika janga la kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, mimi nashauri utoke wewe uchinje na mwite kinyozi ya kunyoe, hata usiseme kitu, fanya tu hilo, toka wewe uchinje alafu nyoe, alafu utaona nao watafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka akachinja akanyoa, wote wakainuka, kila mmoja akafanya haraka kuchinja na kunyoa. Hivyo akawahifadhi kutokamana na kukhalifu amri Mtume, kwa sababu ni jambo zito hilo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, atuambia Mwenyezi Mungu wachunge wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Mtume wasije wakapatwa na fitna ama adhabu iliyokuwa kali. Kwa hivyo kutokamana na akili yake, kutokamana na uhodari wake, akaweza kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ushauri mzuri uliookoa masahaba kutokamana na adhabu iliyokuwa kali. Kwa hivyo alikuwa ni mustashara mkubwa, na hapa kuna umuhimu wa kutaja masala ya kushauri wake, kushauri hii jinsia pili ya kike, kwa sababu kuna watu hutoa maneno na wengine lilasafi shadid, la kusikitisha ni kuwa wakayanasibisha maneno yale na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasikia mtu anakuambia shawiruhunna wa khalifuhunna, washaurini lakini kisha mwakhalifu, yani msichukue ushauri wao wanawake na mkaufanyia kazi. La, Mtume haikuwa hiyo falsafa yake wala siasa yake. Mtume alikuwa akiwashauri na akiufanyia kazi ushauri wao, na inatutosheleza hiki kisa kinatutosheleza cha Ummu Salama radhiallahu anha wa ardaha. Wa maulama wamekhtalifiana katika tarehe ya kufariki kwake. Alifariki Madina, wengine wamesema katika mwaka 59, wengine wamesema katika mwaka 61, wengine wamesema katika mwaka 62 radhiallahu anha wa ardaha. Alifariki Madina, akazikwa katika Baqi akiwa na umri unaokaribia miaka 90, na ndio mwisho kama tulivyoashiria kufariki katika mama za waumini. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, amjaze kheri kwa yote yale ambayo kwamba ameyakadimisha na kuyatanguliza katika umma kama huu, na tujumuishe naye pamoja na mumewe ambaye kama ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلص. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. طوبى لها.